Let me hear. Say.
Tunazidi kusonga mbele zaidi na hii ni sehemu safi smart bomba ya tano, Jabali la Ukweli, The Pretty Little Witch. Huyu nyuma kipaza tena ni mchambuzi wa kina The Real Voice DJ Seki. Lakini nikuambie tu na kuombea Mwenyezi Mungu akuvushe vyema mwaka wa 2020, maana hii ni Jumatatu ya mwisho kabisa mwaka 2020, lakini tukutane katika mwaka safi wa 2021 na ukawe mwaka wa mafanikio kwako, na Mungu akubariki na kukuvusha vyema mwaka wa 2020.
N will be.
Haijalishi kwamba kuna mipango ulipanga ndani ya mwaka 2020, lakini kwa kudra za Mwenyezi Mungu, kwa mapenzi yake hayakufanikiwa, mipango hiyo haikufanikiwa.
Lucky.
Lakini nikuambie usikate tamaa, tuanze mwaka 2020 kwa amani, tukizidi kumwomba Mwenyezi Mungu na kumtegemea, kwa sababu yeye ndio kila kitu akuweza kutuvusha na kutubariki kila kitu tunachoweza kukihitaji.
Son, Maduka.
Basi twende sambamba katika sehemu hii ya tano ya Dubwana la Ukweli kabisa.
Come.
Uncle, so I want us to go and make everything official.
Jonas anasema kesho nahitaji kuweka kila kitu wazi.
Done. Consider it done.
Anasema nafikiri unajua anko.
Anywhere, any.
Anasema ni sawa, kila kitu unachokifanya wewe kitakuwa ni cha heri tu, kwa sababu wewe ni mtu mzima na una maamuzi ambayo ya kuweza kufanya,
But what? This girl in
Talking.
na hili ni lizuri sana. Anasema jamani, naombeni msizungumzie hili swala.
whether she's a nice girl.
Anasema lakini nafikiri atakuwa amepata binti mzuri.
What are we
Anasema nimeshasema tusimzungumzie binti kwa sasa jamani, naombeni munielewe, sababu huyu kichwa chake kinaonekana kiko vizuri, hanisikilizi mimi, hataki kabisa kuweza kufuata ushauri wangu, unaweza kumshauri.
Why he does not want to study
Uncle, she's a very nice person.
Anasema wala usijali, yule ni binti ambao ni mzuri sana, hana tatizo na mtu,
For fact, this is month in this.
for you to
nimeweza kuishi naye huko mjini, niko vizuri zaidi.
Again,
Naombeni mnielewe, huyo ndo mwanamke ambaye pekee mimi nataka kumuoa na wala sio mwingine, na naomba muweze kufuata mawazo yangu mimi, kwa
worry yourself.
So, need to go with you.
sababu huyo ndo mtu ninaweza kumwamini. Anasema lakini sasa ikiwa kwamba ni hivyo na mtu ameishi naye huko mjini, kuna haja gani ya kuweza kumzuia?
I want us to no, now
Anasema mjaribu kumwambia basi mama kila kitu, na hii ni nafasi yangu ya pekee kuweza kuweka ile jambo wazi.
use this opportunity. Hmm? If you want, I want
Ni wakati wangu wa kuweza kuonesha hisia zangu na damu yangu wapi inapoweza kuelekea. Anasema kesho ni wakati muhimu, na mimi naona hutaki kunisikiliza kabisa, hutaki kunisikiliza kipi ninachokisema mwanangu.
Don't worry, by tomorrow.
Sasa huku Justina pamoja na Uguoma wanazidi kupiga zao mastori,
That will be.
Once
mambo ni moto, mambo ni fire.
you're bound to get married to
Anasema huu ni wakati wangu mzuri wa kuweza kuolewa na kijana ambaye ni tajiri.
Jonas is very rich, the man of my dream.
Jonas ni tajiri mkubwa sana, ni mwanaume wa ndoto zangu.
God blessed me with him.
Mungu amnibariki mimi pamoja na yeye ili tuweze kuyafikia malengo yetu, na itakuwa ni mfano mkubwa kwenye hichi kijiji kuangalia ndoa kubwa akija kuifunga Uguoma pamoja na Jonas.
Not have regarded. Look for a way that will you
Kila mtu atapenda, na nafikiri itakuwa ni jambo la msingi na kuweza kuinspire mabinti wengine kuweza kujitunza vyema
rich value you.
Dear, my condition
ili kupata mtu ambaye anayeweza kufikia malengo yao.
me.
Anasema ni kweli unachokizungumza, lakini nami pia nina furaha.
I'll be very happy.
Ila ukimwangalia Justina kama hajapenda penda hivi, na kibinti anamuoshea kinyama kwamba anaenda kuolewa na kijana tajiri.
Be easy into our house.
Basi anasema ni wakati wangu ambapo nikishaweza kuolewa nitamchukua sister, nitamchukua dada yangu na kwenda naye mjini ili niangalie hivi wanaume vya hapa kijijini ambavyo havina hela vinatembelea miguu
Come back and take my sister. Like my in this village.
Anything concerned
vitampatia wapi. Nafikiri nikimpeleka dada yangu mjini naye atapata mtu ambaye ni mzuri na mwenye fedha na kisha atamuoa.
but you people should be.
Justina, is it to put my
Anasema Justina, naomba usizungumze hicho kitu, sitaki kabisa kumsikia huyo Maduka pamoja na ndugu yangu.
brother to me?
Alafu sikiliza nikwambie, brother yangu anakuja kesho, na akija kesho nitamkabidhisha huyo Maduka, tuone wapi watakapofikishana.
Don't forget.
Unacheza nini? Umenisahau eh?
Into our house, to the bathroom.
Au umemsahau kakaangu, si ndio? Wewe sisi huwezi kuamini eti kilichotokea.
My sister was.
I don't understand.
Anasema nashindwa kuelewa.
I wanted to do that in the back.
Ina maana walikuwa wawili bafuni? Anasema ndio, Maduka pamoja na Dora walikuwa bafuni.
You cannot in this village.
Hai, unafikiri nini kilichotendeka hapo?
Hey!
Yaani nakwambia hichi kijiji kina matatizo kweli kweli. Watu wawili bafuni, unategemea nini kilichotokea hapo?
Keep telling them.
Unafikiri kwamba hawa watu bafuni walifanya nini?
Love.
Haya, wanacheka cheka ili mradi siku ziende. Sasa Jonas anatoka anasema mimi sitaki kukusikia wala sitaki kukuelewa mama.
no hear what. Not arrest. Tomorrow, I'll get my.
Nakwambia hivi, sikuelewi. Mimi ni lazima nimuoe huyu mwanamke.
Brother, why are you shouting at Mama?
Wewe kaka, unazungumzaje hivyo na mama?
I don't like it.
Ina maana wewe unashindwa kuelewa Kwamba wewe ni mdogo.
At me.
Yaani wewe unazungumza na mimi vibaya hivi mama, lakini najaribu kukuelewesha.
You see reasons.
Naomba uweze kunisikiliza.
Problem. What is that thing?
Kwani tatizo ni nini? Tatizo ni nini mimi nikimuoa huyu binti? Shida ni nini jamani? Mbona mnielewi?
I ask you, Mama. Is someone
Hebu nisikilizeni kwa makini jamani. Hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kumuoa zaidi ya huyu binti. Huyu tu ndo anayenitosha mimi, niacheni.
I said?
Hisia zangu ndiko ziliko huko jamani.
Now,
Naomba mnielewe, sina mwingine, mtanipatia nani? Sitaki mwingine yote, huyu ndo anaweza kumuoa.
Brother, this one is different.
Anasema baba wewe, kaka wewe una matatizo.
Oh, hey, I'm
Manake inaonekana kwamba masikio yako hayasikii na wala umuelewi mama. Okay, sawa.
It's okay.
Ni sawa.
I give up.
Nimekata tamaa.
Go ahead and
Nenda kaoe huyo mwanamke.
don't say I did not warn.
Na nakwambia usije ukashangaa kwa sababu kila kitu mimi nimeshaweza kukuambia.
I will not be involved.
Na hii ni maneno yangu ya mwisho mimi kukuambia wewe.
fight that you are worrying your
Sawa, nitapigana mwenyewe na maisha yangu. Wewe nitapigana.
Mama, you will fight for me, Mama.
Mimi ni mtoto wa kiume.
Rest. Just rest.
Basi sawa, Mungu akubariki. Sawa, nibariki asinibariki basi. Huyo ndo mwanamke ambaye nimeamua kuoa.
What is not?
Ala. Mwanaume Jonas anatetea mapenzi yake na Oguoma.
It's not even. Hello?
Kwa sababu wazazi, mama pamoja na dada yake hawampendi.
Not for me.
I here with
Sasa ameona ni wakati wake kuweza kutetea upendo wake wa dhati.
I do not
Sasa wakati huu kwa Dora amekutana na Maduka.
eh? Love, oh.
Anasema unajua nini?
You like this, you will not.
Kiukweli mimi nakupenda kinyama yani.
you.
Wewe hujui tu.
Want you tell me now?
Anasema naomba uniambie sasa hivi nini kinachoendelea na una malengo gani na mimi, kwa sababu kweli ni wakati tu unaenda na mimi napambana.
See, you just made it
Anasema sikiliza nikwambie wewe.
Thing is what so?
Unafikiri mimi nitakuwa na malengo gani mengine?
Where they fight
Lazima nifike sehemu nikuoe wewe, nikuchukue, na ninatakiwa kuwa strong kukubeba wewe kwa sababu babako ni mkali kinyama nyama yani.
wrong. It's
in that bathroom.
Anasema unafikiri wewe kilivyotokea pale baba alivyotuona tuko bafuni, unafikiri ametuelewa?
they will not can dislike lovers.
Anasema haina shida. Sisi tuko kwenye mahusiano bana. Haijalishi watakavyosema tuko kwenye mahusiano tunapendana basi. Ila nina plani.
Plan for you and plan for you and I.
Nina plani nzuri sana kwa ajili yako. Yaani huu mpango ni mzuri na utatusaidia, wala usijali. Ghafla Oguoma kafika.
How are
Oguoma, unaendeleaje?
How are you men in your mouth? You see how I
Unafungua mdomo wako kabisa kunisalimia. Wewe mwanaume gani wewe?
I'm here.
Alafu na wewe nilikutuma unafanya nini hapa?
Sister, I don't like what you're doing.
Lakini dada unazungumza nini?
To marry a man.
Sipendi kabisa. Na mimi napenda kuolewa na huyu. Ndio mtu ninayempenda, niache peke yangu.
Oh my God. Adora, marry
Adora, unazungumzia ndoa?
this one.
Yaani wewe unazungumzia ndoa? Hey. Yaani kweli kichwa chako hakiko sawa.
You will not bring
Yaani wewe hauoni hata aibu.
that.
Unataka kuitia familia yetu aibu wewe. Wewe uje uolewe na kijamaa kama hichi kimaduka hiki. Hakina mbele wala nyuma.
eh?
Dada sikiliza, usinidharau sawa?
Yes, with this.
Argue on there.
Okay.
Oh, let Bye.
Okay sawa. Ngoja mimi niende. Alafu sikiliza nikwambie, huna pesa wewe. Huna chochote.
If you want
Huna mbele wala nyuma. Unaishi kwenu, alafu nataka kumchukua dada yangu umpeleke ukaishi naye kwenye nyumba ya wazazi wako, si ndio eh?
this out like this.
Hebu jiangalie sana wewe.
I'm not.
You go
Pumbavu.
I want to be your brother.
Get out.
Anasema usidharau, hujui kesho nitakuwa nani?
Brother-in-law.
Nakwambia hivi, hujui kesho nitakuwa nani wewe?
Ugo.
Hey, Adora.
Hey.
Ada baby.
Au usijali baby wangu.
Your sister, I blame money.
Wala mimi sitamlaumu dada yako, nitajilaumu mimi mwenyewe. Kwa sababu labda nimekosa pesa ndio maana wananiona hivi, ila fresh tu.
Go.
Nitaenda kutafuta hela na mimi siku moja nitapata pesa.
Telling me, welcome in-law.
Karibu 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 karibu.
You people say,
Yaani wewe unijui vizuri.
no get for me.
Kuna siku nakwambia hivi, nitakuja na pesa. Nikija tu unaniambia tu karibu karibu karibu.
No one.
Subiri uone. Tazitafuta kama ni hela si zinatafutwa bana.
My love.
Inatosha. Aya.
You see, that's why I'm here.
Anasema unajua kwa nini niko hapa?
To tell you to advise yourself against Ukegbu's
Nahitaji kuweza kukupatia ushauri ambao utakuwa uko vizuri, lakini nataka kukuambia kitu kimoja.
man is.
Kijana wako Maduka yuko na mahusiano na binti wa Okedu.
Yeah. Very much. I really
Anasema kwanza nashukuru sana kwa kuweza kunikanya, sababu naona umefika wakati mwafaka.
worry. Worry too.
Hilo onyo alilokutuma uniletee, basi Mungu amesaidia.
Done it.
Unamaanisha nini?
Akonna, the daughter of Mazo, now pregnant.
Akona mtoto wa Mazi sasa hivi ana mimba ya kijana wangu.
Do you mean that her grandmother?
Unamaanisha huyu mtoto wa mjukuu wa Maziko?
Nyanwa.
Anasema ndio.
Do you see that with this now,
Yaani hiyo pekee inatosha kwamba sasa hivi yuko hapa na ana ujauzito na muda sio mrefu nategemea kupata mjukuu ambaye ni mtoto wa kijana wangu Maduka.
son has with
Sasa kuhusu habari za huyo Adona, sijui Adora, wala hizo mimi hazinitishi.
Because girl
Kila kitu kitakuwa kimekaa vizuri na mambo sio mambo, mwisho wa siku yatakaa vizuri na hatimaye binti ataolewa kwenye hii familia.
better than she will just
Kwa hiyo huyo ndio mke wangu naweza kumtambua kwa sasa.
I am beginning to have this as a good news.
Anasema mimi nafikiri hii ni habari njema sana.
Because if you look at it, really, that
Nadhani limekuja sehemu ambayo ni sahihi, kwa sababu ukiona kwamba mzazi wa upande mmoja hahitaji kuua na mazoea na upande mwingine, basi hili ni zuri.
we really, anyway, in a way,
change
Naona ukuona ameingia hapa katikati na hatimaye atatenganisha kati ya Maduka na Okedu.
you way
Kwa hiyo Adora hapa nafikiri kila kitu kitakuwa kimeisha.
around.
Anasema nina furaha sana.
So,
Nina furaha na kila kitu kimekaa vizuri. Yaani hakuna shida yoyote, kila kitu kitakaa vizuri na Mungu atajalia.
thank you very
Asante sana, namfikishie taarifa hizo Okedu, mwambie kwamba tayari kijana wangu kashaweza kupata mwanamke na ana ujauzito na tayari yuko hapa, muda sio mrefu tutafungisha ndoa na mambo yataenda vizuri.
much.
Kwa hiyo abaki tu na binti yake. Haya, sasa Okuoma yuko zake pamoja na Adora, anasema hey Yeri, I say
Yeah. You. Longest time here.
ni muda mrefu sana Yeri. Sasa Yeri akageuka. Vipi lakini babako yuko nyumbani?
Is your father at home?
Maana huu mguu ni wa kwake.
Is that why you didn't respond to my greeting?
Anasema kwa nini ukuweza kukubali salamu yangu alafu nakuja kuniuliza habari za baba?
My father is not.
Baba yuko nyumbani.
Change pleasantry.
Anasema naomba usije ukabadilisha kile nilichokuuliza,
I want you to give your father this warning.
ila naomba nikuambie uweze kumpelekea babako ujumbe huu wa onyo la mwisho.
Land.
Mwambie akae mbali na ardhi ya mama yangu,
Last time I am going to warn him.
na hii ni onyo langu la mwisho kabisa.
Get to
Naomba uweze kumfikishia ujumbe huu na usisahau. Msubiri.
You want me to
Yaani wewe unahitaji mimi nitoke niende kwa babangu nikamuonye wewe, si ndio?
Don't have time for people.
Anasema sina muda mchafu wa kuzungumza na wewe Adora.
Adora, in case you're to give your
Ikiwa dada yako atasahau kumpatia babako ujumbe huu, basi naomba wewe usisahau.
don't. It's okay.
I say, Oguoma akataka kumpiga kofi.
talk to him for something?
Anasema sasa hivi naomba usizungumze chochote kuhusu wazazi wangu, nitakupiga kofi la kifo.
You dare lay your filthy hand.
Anasema kwa kweli wewe ni mpuuzi, utafanya nini?
You do.
Is this how you want to end?
Anasema unahitaji tusiwe kufikia mwisho.
Pay you this time.
Leo ninakusamehe, lakini muda mwingine ukijaribu kufanya hiki, nakwambia hivi, nitakufunza adabu.
But the next time you teach you the lesson. Oluchi, move.
Oluchi, tuondoke. Yeri mashine ya kazi, bimdada mdogo, lakini mambo yake ni shida, ni mchawi, anapiga kimbola ya ajabu.
What is it could be that I'll tries it.
Anasema dada, achana na huyu mtu.
She
Anasema huyu binti mdogo hawezi kuweza kunipatia mimi eti onyo nimpelekee nikamuonye.
them.
Hivi amenionaje? Twende. Haya, mambo yanazidi kuwa mambo. Ina maana kuna ardhi ambayo babake Adora pamoja na mama yake na Yeri labda wanagombania. Sasa Maduka yale maneno yalimchukiza, ikabidi kuja kujiandaa ili aweze kuondoka kwenda mjini kwenda kutafuta maisha, maana ameonekana anadharaulika.
Akonna. Die. You not die.
Anasema huwezi kwenda, unataka tufe sisi?
This village.
Yaani utuachie hapa nyumbani hichi kijiji, utuache wenyewe kwenye kijiji hichi, si ndio?
Never no.
Of course.
Anasema huwezi kwenda popote, tayari una mke, tafuta pesa hapa hapa, utapata chochote cha kupata na tuishi wote kwa pamoja.
For that.
Mama, Mungu akubariki.
If leaving this, not going anywhere.
Unazungumza kweli kabisa. Huwezi kuondoka kwenye hichi kijiji. Nakwambia hivi, huendi kokote, labda kama sio mimi ya kuoma, utaenda wapi wewe?
Must you here? We must marry each other.
Na kusema hivi, lazima unioe.
Not outside this.
Mama,
Lazima unioe, na ukitoka nje ya kijiji tunaenda wote.
To go.
Lakini wewe kwa nini unamzuia dada? Funga mdomo wako.
No.
Funga mdomo wako.
Uchenna, God bless you.
Nakwambia hivi, Uchenna, Mungu akubariki sana.
Funny, do what people will hear now.
Yaani wewe unajua kitu gani ambacho watu wanachoweza kukihitaji.
Allow me.
Sasa mama pamoja na huyu naona wao hawajui namna gani ambayo kufanya.
If I
Mimi nahitaji kwenda zangu tauni.
Akonna,
Nataka akuona. Akuona.
Akonna, go back.
Akuona. Nasema hivi, uondoke kwenye familia yangu manake wewe utaniletea matatizo.
This is marry me.
Anasema nakwambia hivi, siendi popote na lazima unioe mimi.
Tell her, stop eating me your breast.
Anasema naomba usizungumze hilo jambo kwa sababu nitakudunda sasa hivi.
It is
Akuona? Hehe.
Breast go down.
Nakwambia hivi, unijui vizuri.
See breast to drink.
Unijui vizuri nakwambia nitakufetua.
Now, allow me to go to the city and
Jamani, nahitaji kwenda mjini.
Did I hear you say hustle?
Nasema hivi, uendi kokote. Yaani wewe inabidi ubaki hapa patu tuwe pamoja.
No,
something funny.
Anasema lazima niende mjini.
tell me, you were in the village, you couldn't
Huwezi kwenda kokote, lazima ubaki kwenye kijiji hicho. Walioko mjini ni wa mjini na wa kijijini wa kijijini. Wewe ni wa kijijini, mjini utaenda kufanya nini wewe?
anything, do it.
Hakuna chochote cha kwenda kufanya huko.
Remain.
Sawa, utabaki hapa hapa na sisi.
What to do?
Mama, I want him to go to the city and that he'll be
Mama, mwache kaka aende huko mjini akatafute mapesa bana. Hey!
Funga mdomo na akuona, hebu mwache kaka aende.
Can you imagine?
Si unaona?
It is not you, Uche.
Hivi nini unachofikiria?
You? I know you've been for long for me not.
Nasema hivi, hakuna mahali mtu anaenda hapa. Na lazima kakako aweze kunioa mimi.
Your brother is going nowhere. We die together. Lie, lie, yeah.
Haya.
Keep.
Wifi mtu anapambana, anasema huyu ni wa kwangu.
Mama,
Mama, embu achanishe kaka akatafute mipesa.
I will sell your goat.
Anasema basi haina noma.
No, come and sell. Mama, I will sell.
Wote tuingieni ndani, rudini ndani, hakuna mengine ya kuweza kuzungumzwa hapa.
Leave me oh.
Basi mwanaume maduka waliweza kumzuia kwelikweli na kumng'ang'aniza kwamba hakuna sehemu yoyote anayoweza kuondoka, hakuna cha mjini
Mama,
Get on what?
wala cha wapi, yeye ni wa kijijini na wa mjini wabaki kijijini. Walimzuia kadiri walivyoweza. Bibie akuona alijitahidi kuhakikisha kwamba mwamba haendi kokote.
Die here.
Zuia kweli kweli.
Akunna.
Akuona.
Akunna.
Akuona.
Akunna.
Akuona.
Akunna.
Akuona.
Akunna.
Akuona.
I don't want to marry you.
Akuona, nakwambia hivi, naomba niachie. Niachie nitakupiga. Na usinilazimishe kukuoa.
To marry you.
Anasema nakwambia hivi, weka hata kwenye kichwa. Kichwa hiki hapa wendi. Wendi mahali wewe. Haya, bibie Yeri pamoja na Oluchi wako zao kitaa wanapita. Mwanadada anaringa huyu jamani. Utafikiri Mchaga sijui pale Moshi mjini kabisa, yani maeneo ya Soweto. Kwanza akachukua kioo akajicheki.
Iyeri,
Yeri,
Wanyoma,
wewe binti wewe
beautiful maiden,
ni mzuri kweli.
who is like you?
Nani kama wewe?
Sister, if someone see you doing
Dada, hivi ikiwa kuna mtu akikuona unayoyafanya, unafikiri si atakuzungumzia vibaya?
bad about you,
Funga mdomo wako.
I will slap the living
Nitakupiga kofi. Nimeshakwambia usizungumze jambo nikiwa nafanya mambo yangu, sawa? Wewe ni nani wa kunifundisha? Sasa mamake Jonas maskini, bahati mbaya mbaya si akapita mazingira, anakuja kukutana na huyu binti, shughuli yake ni shida, ana mambo sio
become God. Iyeri
Going on here
Moto wa radi anasema mnafanya nini hapa?
from the city.
Naona umerudi kutoka mjini.
kills people
Anasema nimerudi kuua watu na naomba usiweze kuzungumzia jambo lolote katika wakati huu.
into each woman. Why are you distracting?
Na kwa nini wewe unataka kuniingilia kwenye mambo yangu?
How do you mean?
Anasema unamaanisha nini?
Anọ ma were mmiri dobe ni
Hivi kwa jinsi unavyoangalia hapa hivi, jinsi watu walivyo hivi na wewe jinsi ulivyo, unaona wewe ni sawa na wao?
Supposed to be any business of yours.
Anasema hii ni biashara yangu na wala sio yako.
This village am I
Lakini naweza kusema kwamba nimerudi kwenye hichi kijiji kwa ajili ya watu kama wewe.
to get angry with?
Sasa nakwambia hivi, usije ukasababisha ukaziona hasira zangu. Ondoka.
amepụwago n'ala.
Ina maana wewe unataka unitishie? Yaani unazungumza na mimi hivyo?
Running that man
Umeniona mimi ni binti mdogo kama wewe, si ndio? Kofi. Hai! Mama Jonas akapapaswa. Haya, imeuma hii.
If you want to try me,
Ukihitaji kunijaribu tena, nitakupiga kofi zaidi.
back or
Na ukiongea lolote, nitakufumua. Oluchi ambaye mama nakuomba usizungumze lolote.
first hand.
Anasema leo umenyoa mkono wako na kunipiga mimi.
Next time, move this hair.
Lakini muda mwingine nitakuonesha. Nitachomoa nywele zako kwenye kichwa chako moja moja. Wewe endelea kunijaribu. Sasa maskini mama angejua.
Oluchi,
Oluchi. Oluchi.
move.
Twende. Yeri akudadadadeki.
Papa, you see, I'm going to deal with her, Papa.
Baba,
After dealing with
mimi najua hivi na kukuambia hivi, sikubali.
Jerry, are you telling me that that
Hebu sikiliza. Unataka kuniambia kwamba kale kasungura kakike kashetani kamekutuma wewe kuja kunionya mimi?
has it?
Mimi?
Hey!
Hai.
just warning you.
Anasema nakwambia hivi.
It's the last one.
Amesema tena ni onyo la mwisho.
Okay.
Nakwambia hivi.
Hey!
Hey!
Last!
Mwisho.
Hey!
Yaani onyo la mwisho.
I will so deal
Nasema hivi nitadili na haka kama mwanamke. Na nitakachomfanya ushetani hata amini.
with that devil. Why they come?
Kwa nini anidharau mimi kiasi hichi?
I don't know.
Nakwambia utaona. Utaona nakwambia.
Papa, you stop yourself.
Baba, wala usijali, hauko peke yako.
You do it.
Una mimi binti yako.
I'm going to
Na nakwambia hivi, nitapigana kwa sababu yako wewe. Nitapigana kwa ajili yako.
now let me watch my
Utapigana kwa ajili yangu ndio? Lazima nipigane kwa sababu yako.
You.
Na kuamini.
How you insult yourself now?
Oh.
I say. Sasa mara ameingia yule wanaomuita Simba, muite Okay.
Hey, Papa.
Anasema baba.
Okay, Japan.
Okay amerudi. I say okay.
Oh, okay.
Happy that you are back.
Nakwambia hivi umerudi we simba wangu.
Take your money now.
ISM njoo njoo ndugu yangu, tayari nimeshafika nyumbani. Njoo uchukue nauli yako.
My son.
ISM njoo kaa hapa mwanangu.
Come on.
Yeah.
Haya, kabidi kuweza kutoa nauli ya bodaboda na mambo yaende vizuri zaidi.
I'm back.
Anasema nimerudi, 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 nimerudi.
I miss
Aisee, nimewamisi sana jamani, nimewakumbuka mno. Oh, simba wangu umerudi. Halo, sasa
What is it? What I asked you to wait for you. Wait for what? I asked you not to follow me. What is it? Eh?
binti na wifie wanaenda kuchota maji, ni kugombana njia nzima.
Because pregnant for.
Unahitaji nini? Anasema lakini mimi nina ujauzito wa kaka yako.
Stop now.
Hutakiwi kunifanyia hivi. Anasema embu fata mambo yako, naomba uniache mwenyewe, sawa?
Ends up making
Nimeshakwambia hivi, wewe ni na kaka yangu sawa, na kwanza mnanivuruga sababu hutaki kaka yangu aende mjini kutafuta maisha.
for us. I don't like
Unakuja tu kunigandaganda, sipendi kabisa.
as my friend.
Nakwambia hivi, hapa tunazungumza kama marafiki na wala sio wifi.
Wait, you want to tell me that you don't have a boy?
Anasema ni sawa unachokizungumza, lakini hivi kama wewe ungelikuwa una boyfriend
Hey then.
Even if I as wicked as
alafu akakupatia mimba kama hivi, alafu ungekutana na mtu akakufanyia hivi, ungejisikiaje? Sasa mara bibi akakutana na Adora, hawa kidogo wanapendana. Huyu anazungumza nini?
Let's go. Mama is waiting.
Hebu twende tukachote maji.
I don't understand.
Mimi sijakuelewa.
Come with you.
Si umekuja mwenyewe?
Go your way.
Nenda kachote hayo maji, niache mimi.
Uche, what?
Huyu ni nani?
What is wrong with me is...
Unauliza kwamba na matatizo gani, si ndio?
What is wrong with me is that pregnant.
Si ndio? Unataka kujua matatizo yangu? Mimi nina mimba ya Maduka.
Eji Chineke usu niile nke ndị agha.
Na nakwambia hivi, embu naomba ukae mbali na mume wangu.
Of us in this village.
Tafadhali, maana utasababisha nikuue kwenye hichi kijiji.
What is she talking about?
Anasema wanazungumzia kuhusu nini huyu?
She's just jealous.
Mimi mwenyewe sijui, naona tu ana mawivu yake.
Brother is not in
Naona anampenda sana braza Maduka, sasa anajipendekeza pendekeza tu kwa bro bro amtaki.
self. So
Sawa eh? Wala usijali tu, anajipendekeza tu yeye mwenyewe huyu.
let me go and fetch water.
Hebu ngoja kwanza mimi nikachote zangu maji, manake atabaki na mimba lake sio la samaki. Binti alijisikia vibaya kweli kweli. Hai. Anashangaa kwani nimezaraulika hivi? Yaani mimba yangu mimi ni ya samaki. Ah. Basi Adora aliondoka, bibie Okuona naye aliondoka.
Section.
Niseme hii ni sehemu safi Smart Bomba ya 5.
Beautiful.
Kitu gani kitakachotokea katika sehemu ya